Baraza la Usalama limekaa katika kikao maalum cha dharura chenye wajumbe 193 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Hatua ya kuitisha kikao cha Baraza Kuu ilipitishwa kwa kura 11 za ndio, huku Urusi ikipinga na China, India na Umoja wa Falme za Kiarabu zikijizuia. Ombi la dharura la baraza hilo linakuja baada ya Urusi kupinga siku ya Ijumaa rasmi azimio la Baraza la Usalama linaloongozwa na Marekani ambalo limechukia kwa nguvu zote uchokozi wa shirikisho la Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy Machi 1 amezungumza kwa hisia kali na bunge la Ulaya akiliomba likubali ombi la nchi yake kujiunga na Umoja wa Ulaya, yaani European Union, na kushangiliwa kwa nguvu na wabunge hao. Rais huyo ambaye katika siku za hivi karibuni ameonekana kama kiongozi mwenye msimamo na ishara ya ujasiri, amezungumza na wabunge hao mjini Brussels, Ubelgiji, kwa njia ya video, akizungumza kutoka nchini kwake katika mji wa Kiev. Yote haya yanafuata ikiwa ni siku chache tu zimepita Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy akiwa ametangaza kuwa Ukraine itawaachilia wafungwa walio na uzoefu wa kijeshi ikiwa watakuwa tayari kujiunga na vita dhidi ya Urusi na kusema kuwa ulinzi ni muhimu. Huku wanajeshi wa Urusi wakikaribia kufika mji wa Kiev, jiji ambalo lina watu takriban milioni 3. Nchi hiyo pia inatoa mafunzo kwa watu wa kutengeneza mabomu ya moto. Mamlaka zimekuwa zikitoa silaha kwa yeyote aliye tayari kutetea jiji hilo. Rais huyo Jumatatu alisema kwamba watoto 16 wa Ukraine wameuawa na wengine 45 wamejeruhiwa katika uvamizi wa Urusi. Salma Ali, UFR.